Mimi kitu ambacho nilimiss kikweli, Zuchu ni mtu ambaye alikuwa anajua kunibembeleza. Safari ya Zuchu Zanzibar alinipeleka pia kwa babake.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya.
Mzee, baada ya kurudiana na Zuchu saizi naona vishavu vimejaza jaza hivi. Zuchu anakulea vizuri ama vipi?
Zuchu ni mwanamke ambaye yupo katika moyo wangu. Japo tuliachana na nini na kila mtu akafanya mambo yake, lakini hata baada ya kuachana naye ni mwanamke ambaye mimi nilikuwa bado nampenda. Kwa sababu tumepitia mambo mengi sana, tumefanya vitu vingi sana. Yeah.
Baada ya kuachana, ni nani ambaye amemchokoza mwenzake na sasa hivi mmerudiana na naona kabisa shavu zito?
Mimi naomba huko nisiweke wazi sana, lakini mimi nadhani ni upepo tu wa shetani ulipita hapa katikati. Lakini tulikuwa tuna chat sometimes anachelewa na nini na nini na kujibu, hayo yote yameshapita. Sasa hizi sisi tunaangalia ya mbele. Tukianza kurudisha, oh, kwa nini Zuchu alikuwa hajibu meseji zangu, alikuwa hapo apigi, kipi kimeturudisha na nini, utasababisha uwape nafasi watu wabaya ambao watapitia yale yale madhaifu ambayo walisababisha mimi na yeye tukuachana, na njia zipi nimezitumia kumrudisha Zuchu, na wenyewe watumie madhaifu hayo kunipokonya Zuchu wangu. Mambo hayo Nimerudi, tumerudi kwa kishindo.
Leo umerudi kwa kishindo mzee.
Maana kurudi na nimerudi peke yangu, tumerudi wote mimi na yeye.
Ukimwangalia Zuchu kanawiri na wewe umenawiri.
Alhamdulillah. Unajua mnapokuwa mmekutana wawili mnaopendana kwa dhati na mna malengo mazuri, lazima mnawili hata kama mnalala njaa. Lazima mnawili. Maisha lazima yaende murwa.
Kitu gani ambacho ulimisi kwa Zuchu baada ya kurudiana na sasa hivi unakipata?
Mimi kitu ambacho nilimiss kikweli, Zuchu ni mtu ambaye alikuwa anajua kunibembeleza. Nadhani umezisikia zile nyimbo zake. Sasa imagine zile nyimbo anaziimba mkiwa naye mko wawili. Unafikiri inakuwaje?
Itawachoma.
Itawachoma sana. Itawauma sana.
Hapo kuna nyimbo moja inaitwa
Nisamee bana, ile nyimbo aliniandikia mimi kama hujui sasa.
Bwana. Mtazamaji, ni kwamba ile ngoma ya Zuchu ya Nisamee ni kwamba ile ngoma alimwandikia mpenzi wake Mr. Pimbi. Tufahamu kwamba Mr. Pimbi alikuwa ni moja ya vijana ambao walikuwa wana bang na Zuchu siku za nyuma, lakini baadaye kuna shetani akaingilia katikati, mahusiano ya Zuchu na Mr. Pimbi yakavunjika. Zuchu alichofanya ni kwamba aliandika ile nyimbo ya Nisamee kumwandikia Mr. Pimbi. Mr. Pimbi alivyoona ile ngoma moyo wake ukalipuka kidogo na akaamua kumsamehe Zuchu, na sasa hivi tunaona Mr. Pimbi amenawiri kabisa, mambo ni mazuri.
Kabisa.
Niambie sasa Mr. Pimbi, sasa hivi tunakwenda kufunga mwaka 2020, tunakwenda mwaka 2021. Kitu gani ambacho Zuchu umemshauri akifanye kuelekea mwaka 2021?
Sio kitu gani nimemshauri mimi, kuna surprise inakuja kwa Tanzania. Na hii surprise, unajua mimi kati ya vitu ambavyo nilikuwa nikiwishi, kuna kitu nilikuwa natamani sana Zuchu akifanye, ni kufanya collab na msanii mkubwa nje. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Mimi nimetafuta connection ya Nicki Minaj, nimeipata na nikamconnect Zuchu pamoja na Nicki Minaj. Kama unavyojua Nicki Minaj alikuwa Cash Money, alikuwa Young Money chini ya Lil Wayne, chini ya Birdman, kafanya nyimbo nyingi sana, hit song kibao mpaka na maombi, kafanya na Rick Ross, kafanya na Eminem, kafanya nyimbo kibao na Lil Wayne mwenyewe, Chris Brown, Tyga, umeelewa? Kafanya na The Game. Ukizungumza mademu ambao wana bang Marekani na wanafanya vizuri ni Nicki Minaj, umeelewa? Nimempa connection Zuchu. Hii ni kama zawadi kwake mara baada ya yeye kuniandikia wimbo wa Nisamee. Na mimi nikaona hapana, lazima nifanye kitu kizito. Nimempa connection.
Hiyo ni big connection mwaka 2020 kuelekea 21.
2020 21. Kuna wazungu mimi waliwahi kuja hapa, walikuwa tulifanya nao movie. Umeelewa? Tulifanya nao movie, wanatoka Marekani. Kwa hiyo wale ni watu ambao mimi nilikuwa nikiwasiliana nao. Kwa hiyo wale ndio ambao mimi niliwatumia kutafuta connection ya kumpata Nicki Minaj. Kwa hiyo ilikuwa simple sana. Na wale jamaa waliwahi kuniuliza, unataka tukufanyie nini? Hebu tuambie, wake walipendezwa sana na performance uliyofanya katika movie yao. Ilikuwa ni kama documentary hivi. Kwa hiyo ni watu ambao nawasiliana nao kwa ukaribu. Kwa hiyo nimempa connection Zuchu anafanya na Nicki Minaj. Umeelewa? Lakini pia Kuna surprise nyingine kubwa, connection nimeitengeneza. Tutakuja kuzungumza hapo baadaye.
Mwaka 2021, au sio?
2021 kuna kitu kizito kinakuja. Yeah.
Yaani tutaupokea mwaka 2021 kwa surprise moja kali sana.
Kwa kishindo kikubwa, achilia mbali swala la Zuchu kufanya nyimbo pamoja na Nicki Minaj. 2021 kutakuwa kuna jambo zito. Zito sana kwa Zuchu. Yaani mashabiki wa Zuchu, kaeni mkao wa kula, kaeni vizuri. Zuchu sasa amerudi mahala ambapo alikuwa akipata furaha. Kwa maana hiyo moyo wake una furaha. Atapika vitu vizuri. Na kama hujui, mimi ni watu ambao huwa mara nyingi namsaidia sana kumpa idea za nyimbo Zuchu. Sana. Sana sana. Kwa hiyo tegemeeni mambo mazuri, tegemeeni mambo makubwa. Yeah.
Ile kipindi kile Zuchu ametoa ile ngoma akamshirikisha Diamond Platnumz. Kile kipengele ambacho Diamond kama alikuwa anamshika paja hivi. Mlikuwa bado hamjarudiana ama mlikuwa mmesharudiana?
Tulikuwa bado hatujarudiana, lakini kawivu karoho kawivu lazima.
Moyo ulilipuka hivi.
Achilia mbali hiyo ya Diamond tu. Hata hii nyimbo amefanya na Rayvanny. Tulikuwa tumesharudiana.
Hii namba 1.
Tumesharudiana, lakini moyo, unajua mapigo ya moyo lazima aende mbio. Ukimwangalia wewe mtoto unamwangalia ule ndo malkia
Ubavu wangu.
ndo kwa licha hivyo ndo malkia wa Bongo Flava. Lazima roho ikwende mbio. Lazima.
Sasa ulipomwambia Zuchu kwamba nimekufanyia connection kubwa sana ya kufanya collab na mwanamuziki kutoka Marekani, Nicki Minaj, labda mapokezi alikuwaje? Zuchu alipokeaje hii?
Mapokezi yalikuwa makubwa. Mimi na Zuchu tunafanyana vitu vingi sana. Tulienda zetu Zanzibar, niambia bana, tafuta siku ambayo uko free kabisa. Nikamwambia siku ambayo niko free, siku ambayo hauna kazi yoyote. Basi nikamtajia ile siku. Nikamtajia ile siku, nakuja namuona anakuja na tiketi ya ndege na nini kila kitu. Umeelewa? Tukaruka, tukaenda mpaka Zanzibar. Unajua Zanzibar imejaliwa hoteli zile za kitalii nzuri. Kwa tukakaa kule tukaenjoy karibu siku mbili, basi tukarudi.
Watu wanakuambia bwana Mr. Pimbi umesema kwamba Zuchu anakuja na ngoma yani collab na Nicki Minaj. Wanatamani ama wanahamu kusikia angalau jina la huo wimbo ama hiyo collab. Hebu zungumza nao pale kama kuna jina la wimbo, kwa sababu tufahamu kidogo yani, ama ni surprise na hiyo.
Mimi nadhani hilo liko kwenye management ya WCB. Mimi sina haki ya kutangaza wimbo labda ni wimbo gani, unaitwaje, au sijui nyimbo inatoka lini na nini na nini, umeelewa? Mimi ninachozungumzia ni kile nilichokifanya, kumpa connection Zuchu ya kufanya nyimbo na Nicki Minaj. Au mambo mengine nitakuwa naingilia utawala wa WCB na nitakuwa namkosea Zuchu, sawa? Kwa sababu yuko chini ya management na amesaini mkataba na watu. Kwa hiyo hayo watakuja kutangaza management yake. Mimi nimesema tu kile ambacho nilichokifanya kwa sababu nimekifanya, lazima niseme. Hawajafanya WCB, nimefanya mimi. Yeah.
Kuna jamaa katuma comment hapa anakuambia Mr. Pimbi anajitahidi kutumia nguvu kubwa sana kwa mpenzi wake Zuchu ili asiachike. Ni kwamba kweli unatumia nguvu kubwa sana ili usiachike?
Sasa mimi natumiaje nguvu kubwa sana? Wewe unamuona Zuchu mwenyewe ananitoa out, ananipeleka Zanzibar kwenda kula bata. Kwani yeye ni mpumbavu kupoteza muda wake wote? Ni mtu ambaye unaweza kumuona hana muda wa kukaa sana. Yuko busy, kati ya watu ambao wako busy kufanya show Zuchu. Lakini kama unaona anaweza akapoteza siku zake mbili akapoteza na mimi. Sasa mimi natumiaje nguvu kubwa sana? Mimi situmii nguvu, mahaba tu ya dhati. Mahaba tu ya dhati aliondoka, lakini baadaye akaona kabisa pale bwana, pale kuna vitu fulani nakosa.
Mr. Pimbi,
Amerejea na mimi nimempokea mpenzi wangu, maisha yanaendelea.
mambo yako mswano kabisa.
Mambo moto moto burwa.
Mambo mulwa. Sisi Wahehe tunasemaga kwamba yani mpenzi wako akishaondoka alafu akarudi, mzee baba, nkulo batige nkulo ongera.
Pale sasa kumtoa inakuwa ngumu. Yaani watu wakishaachana alafu wakarudiana, basi.
Batige mwana autsire kukaye.
Sahau kabisa.
Mtoto yani mrembo akishakuacha alafu baadaye tena akarudisha ule moyo wake akarudi, ujue hapo amekuja kupigilia msumari moja kwa moja.
Na labda tu nikwambie kitu kingine. Mimi safari ya Zuchu Zanzibar alinipeleka pia kwa babake. Zuchu hajawahi kunipeleka kwa babake. Hajawahi kunipeleka kwa mamake Khadija Kopa. Lakini kanipeleka kwa babake, kanipeleka kwa mamake. Umeelewa? Hajatambulisha ile official kwamba huyu sijui ndo hivi ndo mchumba wangu na nini na nini, umeelewa? Lakini mtu mzima lazima ujiongeze kwa sababu mimi sijafuata zile procedure.
Za kupeleka barua na nini. Kwa mtu aweza akasema eti huyu nani, umeelewa? Ila mtu mzima akishampeleka nyumbani kwao, mwanaume akampeleka nyumbani kwao akamwambia jamani, mimi huyu ni rafiki yangu. Umeelewa? Na sio rafiki tu, rafiki yangu wa karibu. Mama, siku ukinikosa namba yangu haipatikani, jaribu kunitafuta huku.
Huku ndio huyu muhusika huyu.
Umeelewa? Na jamani, mpenzi wangu nani ananiambia Mr. Pimbi, kama siku sipatikani na nini, kuna tatizo lolote, mama yangu huyu hapa, njoo moja kwa moja mpaka nyumbani. Na mama kanifungulia milango, baba karibu muda wote. Sasa unataka nini? Sasa mimi hapo natumiaje nguvu kubwa sasa mimi sijatumia nguvu kubwa, ni mapenzi tu ya dhati. Unajua ukimpa mwanamke mapenzi mazuri ya dhati na ukampa ule upendo kabisa kutoka moyoni, ataenda atakumbuka tu. Yaani lazima ataenda atagonga ukuta atakumbuka, da, kitu hiki mimi nilikuwa sifanyiwi. Hapo saizi huyu anifanyii, lakini hichi nilikuwa nafanyiwa kwa fulani kwa fulani kwa fulani kwa fulani. Anarudi.
Hii ngoma ya Nicki Minaj na Zuchu, unadhani ngoma ikitoka ni nani ambaye anaweza akamburuza mwenzake? Maana kwa sababu ukiangalia Nicki Minaj sio mchezo babu.
Unakwambia huko kuna kazi, kuna shughuli. Ulimsikiliza Zuchu kwenye nyimbo ile ya karantini, alirapu kama Nicki Minaj.
Ile miondoko ile.
Sasa humu kwenye hii nyimbo Zuchu kaimba, afu Zuchu karapu. Nicki Minaj kaimba, Nicki Minaj karapu. Subiria mzee baba. Hivi wewe unamchukuliaje Zuchu? Kama umemsikia Koffi Olomide Mopao Mokonzi wakati anafanyiwa interview anaitambulisha ile nyimbo ya Diamond wakiwa pale WCB. Kwa nini pale WCB kuna wasanii wengi sana? Kwa nini Mopao Mokonzi kamzungumzia Zuchu? Tena akamwambia huyu ni kama Cindy. Umeelewa? Na akamwambia nani Diamond kwamba mtunze sana nani Zuchu. Ni mwanamke, ni msichana ambaye ana kipaji cha hali ya juu cha kuimba, ana sauti nzuri na anajua kuimba. Koffi ni msanii mkubwa sana, ukizungumza wasanii wakubwa barani Afrika. Ni msanii ambaye miaka 30 amekaa kwenye top, hajawahi kushuka. Ukiona anakuja Tanzania anampointi Zuchu. Kwani hajamuona Lady Jaydee? Simaanishi kwamba Lady Jaydee ni mbovu, maana Watanzania hawachelewi kunishambulia. Hajamuona Lady Jaydee, hajamuona Nandy, hajamuona Rosa Ree. Kwa nini Zuchu? Zuchu yuko vizuri na usishangae Nicki Minaj akafichwa. Ndio habari ninayokupa mimi.
Bwana mtazamaji, unaweza kudondosha komenti yako hapo chini. Niko na moja ya vijana ambao wana bang na mrembo Zuchu. Na sasa hivi jamaa inasemekana kamfanyia bonge la connection kubwa sana ya kufanya ngoma pamoja na Nicki Minaj. Yaani ngoma ya Zuchu na Nicki Minaj. Comment yako hapo chini ni muhimu sana. Ngoma inakuja na nani ambaye anaweza kumfunika mwenzake kwenye hii ngoma, Nicki Minaj na Zuchu? Mr. Pimbi, neno lako la mwisho kuelekea Zuchu na Nicki Minaj kwenye hii ngoma, kwa sababu watazamaji wana hamu sana kusikia neno lako la mwisho. Sasa wewe kama ni mmoja wa vijana ambao wapo kwenye mahusiano na mrembo Zuchu.
Yeah, mimi mashabiki zangu wa Mr. Pimbi, lakini pia hata kama si shabiki wa Mr. Pimbi, mimi nawaombeni mumpe support Zuchu. Ni msichana ambaye anaonekana ana kipaji, lakini pia nidhamu ya hali ya juu. Ili afike mbali anahitaji support kutoka kwenu. Kwa hiyo mpeni ushirikiano. Lakini pia usisahau, nenda Instagram ili kupata vitu vyangu. Nenda Instagram, andika Mr. Pimbi pale. Sababu nani ni follow. Pia nenda YouTube na posti kazi zangu kila siku, kila siku unapata comedy zile moto moto. Nenda YouTube andika Mr. Pimbi Comedy. Subscribe, like, share video zangu upate kucheka mbavu zipasuke.
Bwana wala.
One love. Mimi kitu ambacho nilimiss kikweli, Zuchu ni mtu ambaye alikuwa anajua kunibembeleza. Safari ya Zuchu Zanzibar alinipeleka pia kwa babake.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya.